Tumejichomoa kwenye mambo ya urithi, tabia za kurithi na kadhalika. Tutakuwa na maombi ya kuzaa sana. Hawajaelewa kuzaa? Wangapi wanataka kuzaa? Yaani mimi ningetamani na watoto 1000. Siku nimetoka duniani wanasema Mwemezi kwenye tumbo lake walitoka watoto 1000. Kababa haka. Sasa ukiwa mpweke peke yako hujatoa mtoto hata mmoja humo tumboni, una matatizo. Na wasiozaaga, ulikuwa umefika kipindi cha kuzaa alafu usizae, ukazuia uzazi, unakufa kabla ya wakati wako. Ndio maana nawaambia kina mama, msifunge uzazi, msitumie P2, acha mayai yatoke, mzae. Ukibeba mimba kwani kuna shida gani? Usije ukaitwa mama marehemu, uzae. Sawa sawa, mmenielewa? Kuzaa ni faida kwa Mungu. Ngoja leo tuombe maombi ya kuzaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kuzaa? Narudia. Wangapi wanataka kuzaa? Nyosha mkono kabisa, unasema mimi nataka nizae. Ngoja nikwambie, hata ukizaa mtoto mmoja umekwisha. Yule mtoto mmoja atazaa wengi. Na wewe kuna aliyekuzaa, unatakiwa uzae. Kama uzae, shika tumbo lako la uzao useme nataka nizae sana. Hata kama wewe umesha koma kuzaa, maana yake unaliombea tumbo la uzao wako. Kwa mfano una watoto, hao watoto watazaa. Kuna wagonjwa wanaombewa hapa hata kama hawajafika. Mtu mmoja anamwakilisha mgonjwa aliyeko kijijini, anasimama kwa niaba yake. Kesho mnasikia mgonjwa yule kapona. Kwa nini? Kuna nafsi yake inawakilishwa hapa, na yule ambaye hajazaa atawakilisha tumbo la uzao wa mwanae au mjukuu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa. Mtu mmoja anaweza akapewa mapacha mara tatu. Sawa, mapacha mara tatu. Kuna mahali niliona mama amezaa watoto 9. Mbuzi azai watoto wote, kondoo azai wote, ng'ombe azai wote. Zaa mmoja mmoja. Mbuzi anaweza akazaa mapacha, lakini mwanadamu anaweza akazaa watoto watatu, 9 kwa mpigo, na wote wananyonya titi hilo hilo moja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neema ya Mungu. Sasa leo tunazungumzia kuzaa. Kuzaa nini? Na Mungu anaposema zaeni mkaongezeke, kila kinachozaliwa lazima kizae. Ukiendelea mbele pale anasema Mungu akawapa miche izaao mbegu. Miche izaao. Kwa hiyo mbegu zinakuwa wapi? Kwenye mche. Nyasi, nilikuwa nafundisha hapa kipindi cha kiangazi, manyasi yote hukauka. Si ni kweli eti? Lakini siku mvua ikinyesha, baada ya juma moja ardhi inaanza kuchipusha vitu. Ndio maana ya kuzaa. Anayesababisha uzao ni Mungu aliyesema zaeni mkaongezeke. Sasa Mungu akimimina mvua ya baraka juu yako, au manyunyu ya mvua au manyunyu ya umande juu yako, utazaa. Kuna vitu ambavyo hauna kwenye maisha yako, na unaweza ukajiona huna kitu, lakini Mungu amelituma neno leo uzae. Kwenye familia yenu mzae, kazini kwako uzae, kazi ya mikono yako izae, biashara yako izae, iwe na maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uzao ni urithi unaotoka kwa Bwana, na Mungu ametuagiza tuzae, alafu tuwe na maongezeko.
Nataka nikuonyeshe mtu mmoja alikuwa anaitwa Yakobo, alitoka nyumbani mwa baba yake. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 29 nafikiri au 30, kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alitoka akiwa peke yake nyumbani kwa baba yake, akaenda kutafuta mke, lakini Mungu alimwagiza usitwae binti wa nchi ya Kanani, wale wa Filisti au wale wa Palestina, uende ujombani ukatwae mwanamke. Na alipofika baba mkwe wake alimbadilishia, akampa mtoto mwenye malienge. Malienge mnayajua? Makengeza. Macho yake dhaifu. Yule aliyemtaka Raheli hakumuoza, alimpa yule wa kwanza. Maana yake katika mila na desturi toka uzazi, mtoto wa kwanza, binti wa kwanza lazima aolewe nyumbani ndio wengine watoke, ili asije akawafunga hawa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akampokea kwa shingo upande, lakini Mungu akamkumbuka, akafungua tumbo lake, akazaa watoto. Yule aliyependwa Raheli, Mungu akamfunga tumbo. Alipoona azai, ikabidi atafute mfanyakazi amwambie zaa na huyu na mimi nijipatie mwana. Unajua mtu hawezi kufurahia anaishi kwenye ndoa na mke mwenza anazaa, yeye azai. Basi Yakobo akajitwalia mwanamke aliyepewa na mke wake, akazaa mtoto. Baadaye Mungu akamkumbuka Raheli, akapewa mtoto. Baada ya kumpa mtoto anaitwa Yusufu, mabadiliko ya familia ya Yakobo yakaanza kutokea kwa sababu wingi wa watu, maongezeko ya watu ndani ya hiyo familia yakaanza kuonekana. Baadaye akaenda kwa baba mkwe wake akamuomba mshahara wake. Akamwambia hivi, mimi usinipe kitu, lakini nitapita mbele ya wanyama wako. Nikipita mbele ya wanyama wako wakati nachunga na kuwanywesha, watazaa marakaraka na madoadoa na milia pindi wakibeba mimba. Na Mungu akamjalia kama alivyotaka. Na wewe Mungu akujalie kama unavyotaka, utapata marakaraka, milia milia. Mungu akalitimiza neno lake, kwa sababu ndani ya tamko la Mungu la kuzaa na maongezeko alilitumia Yakobo kujipatia mshahara wake. Hata kama unadhulumiwa, hata kama upewe haki yako, lakini una uwezo wa kusimama kwenye neno la kinabii la zaeni mkaongezeke. Vitu vitaongezeka kwenye maisha yako. Huwezi kubaki mpweke peke yako na ukawa mkiwa na uchache kwenye maisha yako, wakati Mungu amesema kuna maongezeko baada ya kuzaa. Kanisa linahitaji lizae. Mkristo yeyote anahitaji azae. Ndani ya kanisa hakuna tasa wala mwenye kuharibu mimba, kwa sababu ni agizo la Mungu kutokuharibu mimba. Wengine wamelala usingizi. Wewe lala usingizi, utaona baadaye. Unalala usingizi saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuzaa. Nisikilize, zaeni sana. Na leo tutawaombea mzae. Hamtaki kuzaa. Mnataka hamtaki? Ombea hata watoto wako, ombea wajukuu zako wazae. Uwe na wingi. Biblia inasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu walio nao. Kadiri unavyokuwa na maongezeko ndani ya nyumba yako, na ndivyo riziki zinavyoongezeka. Ukiwa peke yako vitu haviongezeki. Ayayayaya. Ukiwa mpeke yako, pweke, vitu haviwezi kuongezeka. Unaishi peke yako, huna watu wanaokutegemea, riziki ni ndogo sana kwenye maisha yako.
Mungu hawezi kukujalia neema ya kubarikiwa, hamna. Lakini nenda kaone watu waliozaa. Hata kama hamchi Mungu, lakini ametimiza agizo la kuzaa, Mungu anamhesabia haki kwamba huyu ni mtu wangu, ni mtumishi wangu, ametimiza agizo la kuzaa. Nenda, nyie mmezaliwa kwenye familia zingine zenye watoto wengi. Mji wenye familia ya watoto wengi, baba mwenye nyumba huwa anaimarika na anaheshimika kijijini. Haleluya. Anafanyaje? Anaheshimika kwa sababu ana watu walio nyuma yake. Utukufu wa mfalme ni wingi wa walio nao. Nataka niwaambie wakina mama, msifunge uzazi, msifunge kizazi, kitakuja kuwaua mapema. Ukiweza kufyatua wewe fyatua. Wababa wengi wanaogopa majukumu. Wakaambia, unajua kuzaa kuna magharama. Gharama ya nani? Kwani wakati unatoa nani unalipa hela? Sina nani, bure tu, bure tu. Sasa mama kwa sababu yuko tayari kuzaa na unamhudumia, muhudumie. Wale watoto utakuja kuona faida yake. Katika watoto 10 utakao wazaa, atatokea mmoja atakuwa shujaa katikati ya wingi wa watu. Sasa umezaa jicho moja, una mtoto mmoja, ni sawa sana jicho likiharibika unakuwa kipofu. Hamjaelewa bado. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nauliza hivi, kwa mfano binti umeshafikisha miaka 28, 29, 30, bado wewe unasubiri kwamba utapata mchumba. Hakuna atakayeoa mzee. Nawaambia hivi, hakuna kijana anayeoa mzee. Sasa mzee unampeleka wapi? Atazaa. Unatakiwa uanze kuwaza na mipango ya kuolewa miaka kabla haijafanyaje? Haijaenda. Ukienda leba, miaka imepita, zile nyonga zinakuwa zimeshika, huwezi kusukuma. Nyonga zimefanyaje? Zimebanana. Ndio maana utaona wanafanya operation. Wanafanyia operation kwa sababu nyonga zilishafunga, umri wa kuzaa ulishape. Mvivu. Leo asubuhi nilikuwa nafundisha mvivu, unamletea usingizi mzito na nafsi yake inakuwa na njaa. Ukiwa mvivu wa kusikia, huwezi kuelewa kinachofundishwa kikusaidie kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kijana, zaa mapema. Zaa ili uwe na nguvu za kuweza kuwalea wale watoto. Kama una mali, basi za wachache, lakini Mungu akikubariki akakupa mali, zaa. Wale watoto watakuja kuwa utukufu wako siku ya kuzikwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza kawaida tu, lakini ni agizo la Mungu na ni amri ya Mungu kuzaa. Watu wengi wanafundisha mambo ya kutoa mimba, mambo ya kuzuia mimba. Hata wataalamu waliotengeneza P2 wanaozuia mimba wanasema zina athari kwenye uzazi wa mwanamke. Bwana Yesu. Mbona wanaume hawapewi dawa za kuzuia mimba? Kuna vidonge vya kumwambia mwanaume usibebeshe mimba? Havipo. Lakini ninyi je? Wanaua nyumba ya kizazi, wanayaua mayai yanayopokea uzazi ili ninyi msiendelee kuproduce. Ninyi mna produce, ni wazalishaji. Ninyi ndio mnasababisha maongezeko. Sisi tunapanda mbegu, Mungu anazalisha, anakuza ndani ya tumbo la mwanamke. Haleluya. Kanisa hakutakiwi kuwemo tasa humu, kama neno lake linavyosema, hapata kuwepo aliye tasa wala mwenye kuharibu mimba. Leo wanawake wengi humu wanaharibu mimba. Kwa nini? Vidonge. Wanameza vidonge. Ukiwa mjamzito, ukienda hospitali wanakuuliza una mimba? Unasema ndio. Wanabadilisha dawa ya kutokuharibu mimba. Lakini utaona mwanamke anasema mimba yangu iliharibika. Hapa ana kisonono. Ana mimba lakini bado ana kisonono.
Magonjwa ya kurithi ambayo jana tuliomba yatutoke, ukishapata magonjwa ya kuambukiza, mimba haiwezi kukaa tumboni, haishiki. Sijui mnanielewa? Mimba haiwezi, mimba haiharibiki kama hakuna uharibifu ndani ya tumbo la uzazi wa mwanamke. Kwanza unapataje kisonono we mwanamke au kaswende wakati una mimba? Si utunze hiyo mimba mpaka ikue. Unachomwa sindano, unaugua UTI, wanakupa madonge makali yanaharibu mimba. Kuna typhoid, UTI, si vitu gani ambavyo vitu hatukuvisikiaga zamani, kwa sababu kuna uharibifu mwingi. Watu wengi hawataki kutii agizo la Mungu, hawalindi hata ujauzito wao, hawalindi mimba hizo zikue, hawazilei. Baba anatungisha mimba lakini alei mtoto yule aliyeko tumboni. Haleluya! Unapotungisha mimba mwanamke, na wewe unahusika kulinda ile mimba mpaka izaliwe. Unaisemesha, unampa hata jina mtoto kabla hajatoka tumboni, ili kulinda kitu cha thamani ambacho Mungu amekupa kama zawadi. Sio unatungisha mimba mwanamke unapiga na mateke. Wengine wanapigwaga na waume zao, mimba zinatoka. Bwana Yesu asifiwe. Usiharibu kile ambacho Mungu amekupa, na wala usikaidi agizo la Mungu. Lazima uzae. Kama umeshakoma kuzaa, waombee watoto wako wazae. Na leo vijana wengi kwa sababu ya mabadiliko ya maendeleo, sijui ndio maendeleo, nasema unajua kuja kuzaa watoto wengi, kuwasomesha ni gharama. Hakuna gharama mpendwa, hakuna. Wewe ulizaliwaje? Baba yako alikuwa maskini, aliwezaje kukulea? Sisi wote tumetoka kwenye familia maskini. Kuna mtoto ametoka kwenye familia ya kitajiri hapa. Mbona leo mpo? Mbona mnakataa kuzaa eti kisa mna maendeleo? Hayo sio maendeleo, ni ujinga. Ngoja niwaambie, mataifa ya Scandinavia hakuna watu walijifanya ni wajuzi, wakaanza kumeza vidonge, wakakataa kuzaa. Nchi yao hawana watu. Mpaka Australia hakuna wazungu kule, wamepelekwa Warundi na Wanyarwanda. Ukienda kule Norway, Finland, Sweden, kuna Warundi na Wanyarwanda waliotolewa huko kwa sababu ya vita. Wamekataa wazungu, kizazi chao kimekaribia kuisha. Nenda Marekani, walioko kule ni Waafrika, wengi wao ni Waafrika, wale hawataki kuzaa, za mtoto mmoja tu, na wanazaa kwa operation. Hakuna anayeingia leba akasukuma akazaa kawaida. Mungu anaposema zaeni hamaanishi operation. Sukuma mtoto apitie mahali pale aliko. Matoto ya operation si mnayajua yalivyo. Samahani kama ulizaliwa kwa operation una matatizo sana. Upitie mahali uliko, upitie dirishani, unapitia wapi? Unakaidi Mungu kwamba Mungu amesema zaeni, unapita wapi? Sio dirishani. Usivunje dirisha ukapita dirishani, hautakuwa mtoto, utakuwa na matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nilikuwa natangulia au ni utangulizi wa somo langu la kinachozaliwa lazima kizae. Ngoja niwaulize, mbegu zinatoka wapi? Mbegu zinatoka wapi? Au wamekula ubwabwa wanalala kanisani. Nenda basi nyumbani mama. Nalalaga kanisani. Huyu kalala, hivi vizeze vinalala. Nenda nyumbani basi. Kipige kichwa. Kipige. Nenda nyumbani. Nenda kajimwagie maji kule. Nampoteza poteza. Vinanirogaroga mbele hapa. Kile kimezaa kimelala na kile kimelala. Wali sio ameweka nini kwenye wali wa wajane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbegu zinatoka wapi? Mbegu zinatoka wapi? Na wauliza. Za nyasi. Manyasi zinaotaga. Yanaweza kakauka ikawa ardhi kabisa. Baadaye mvua ikinyesha inakuja na mbegu au mbegu zinakuwepo chini.
Wapi? Zinakulaga nini hizo mbegu? Zinawezaje kuishi kwenye ukame? Mvua ikinyesha tu zinachipuka. Bwana atafanya jambo jipya, litachipuka. Kuchipusha ni kuzalisha. Ndani yako kuna vitu vitachipushwa, utazalishwa au utazaa. Hata kama leo unajiona una kitu, lakini Mungu atamwaga mvua juu yako, manyunyu ya ubande juu yako, vitatokea hata vile visivyokuwepo au visivyoonekana. Niliwahi kufundisha somo linasema Mungu husababishe yasiyokuwepo yakawepo. Leo wewe ni mchache, leo wewe ni mpweke, leo unahesabika kuwa mkiwa. Mungu anaweza akasababisha uwe na wingi kwenye maisha yako, kwa sababu amesema zaeni mkaongezeke. Ni lazima tutii agizo la Mungu. Tutii agizo la Mungu. Ukiona mke wako anamezameza vidonge, huyo sasa ameshakuwa ngurumbili. Muangalie sana. Muonye, mkanye, azae. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mungu unayezuia kwamba nitamtawalisha nini? Utawalisha nini? Wewe ndio unawalisha. Kuna watoto wanazaliwa na mama zao wanakufa, lakini wanakuwa. Nani anayewalea? Nani anayewanyonyesha? Si Mungu aliyeruhusu wawepo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukiwa na roho ya uzazi kwenye maisha yako, hata chochote utakachokifanya lazima kiwe na maongezeko kwenye maisha yako. Lakini ukawa na roho ya kuua kinachozaliwa, kuna wanaokula vinavyozaliwa, kuna wanaokuza vinavyozaliwa. Ukiwa na mkono wa kuzalisha, maana yake utapata maonge. Kadiri unavyokuwa na wingi wa watu, ndivyo na Mungu anavyokujalia neema ya kuwatunza. Uwatunzi wewe, anawatunza mwenyewe. Mungu anafanya milango, anafungua milango, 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 na shangaa mambo yako yananyoka. Kuzaa ni baraka. Kuzaa ni utajiri. Watu wengine wanasema kuzaa watoto wengi sio utajiri, ni utajiri. Biblia inasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu walio. Mfalme akiwa na watu wachache, hata heshima yake ni ndogo. Angalia ninyi hapa mnalifanya kanisa liwe na heshima kubwa. Siku moja mbunge wa hapa aliniuliza, hivi Mwemezi unawapaga nini hawa watu wanakufuata wewe? Nikasema mimi nina kizazi. Nina nini? Na kizazi. Mwenye kizazi anakuwa na watoto wengi. Anasema mimi natumia gharama, na kodi maroli, napika chakula, na wawekea na pombe na ngoma za Kisukuma ndio waje wanisikilize. Lakini wewe wanakufuataga tu. Mwenye uzao aliyekubalika, hata ukifanya nini bado Mungu atampa maongezeko. Na wewe na maongezeko. Uwe na nyota ya kuzaa. Unajua ukizaa watoto wengi unajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nilishangaa kwenye msiba wa babangu, hakuwa na mali. Hakuwa na mali. Vitu vyote ni vya urithi, sio vya kwake. Lakini kuzaa, watu wametoka pembe na pembe mpaka Kahama hapa walitoka. Na wao ni wajukuu zake, wameenda kushuhudia tukio la babu. Kijiji kilijaa watu na magari, vyakula. Heshima ya kuzaa. Heshima ya nini? We una mtoto tena bado kijana, una miaka 30, hujapata hata mtoto wa kusingiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilishawaruhusu hata vijana hapa. Mabinti humu wanazubazua, piga mimba tu. Sasa hata kupiga mimba basi tuseme una mtoto wa fulani. Binti hawazai, wamo humu, wa kuwabebesha mimba hawamo, na wao wamekaa tu, tunasubiria. Ukizeeka mzee, hata uwezo wako wa kuzalisha hautakuwepo. Kwa Kwa sababu utakuwa unawaza kufa kwenda mbinguni, maana siku zinakaribia, unaanza kuhesabu na miaka 35 sijazaa, si bora niondoke tu. Nenda. Nenda salama, na si hatukuhitaji. Anasema mti usiozaa unakatwa. Mnaelewa? Tawi lisilo linafanyaje? Linakatwa. Kama Mungu amekwambia uzae, hata hujampachika mtoto wa mtu mimba, sasa anatufundisha nini? Piga mimba, potelea pote. Kesi baadaye. Sasa kama kesi baadaye. Eti mchungaji, si ni kweli? Nisema ukweli, si ni kweli? Sasa tumu hatuongezeki, hatuna watoto, hatuna huduma yoyote kanisani, tupo tu. Si unakatwa tu. Au tuwaombee wasiotaka kuzaa wakatwe tu. Halafu historia iishe kwamba walikuwepo hawajazaa. Nimeshawaambia pigeni mimba. Mkipiga mimba mtapeleka mahali. Kwani kuna shida gani? Ukishapiga mimba lazima mahali utapeleka. Na huo ni mtego nakupa. Ukipiga mimba tuna wewe. Tunakung'ang'ania mpaka ulipe mahali. Utengeneze na Mungu, sawa sawa. Sara, eti unataka upigwe mimba kweli? Nataka kuolewa huyo. Bwana Yesu asifiwe. Aliporudi kwa baba yake, alikuja na jeshi kubwa sana la watu. Mpaka Esau akamuuliza, hawa watu umetoka nao wapi? Akasema, Mungu amenibariki. Nimekuja na ming'ombe, nimekuja na mikondoo na mimbuzi na watoto na wake. Wewe unaenda kwa baba yako hivi kama kidole kimoja. Ukifika nyumbani na wajukuu, baba yako anafurahia. Eti ni kweli sio kweli? Unaenda peke yako. Viatu vya kuazima, suruali ya kuazima, alafu nauli yenyewe ulikopa. Kurudi nako naomba kijiji wakuchangie. Usipozaa huwezi kuwa na akili. Ukizaa utatia nini? Vitoto vikilia utatoka, utaamka asubuhi kwenda kutafuta ugali. Utaokota hata makopo ukauze. Kuzaa kunaongeza uwezo wa kufikiri. Usiku kitoto kinalia, tena hakina sababu, kinalia. Unasema mtoto anaumwa, kumbe haumwi. Anataka uamke uende ukamtafutie riziki huko porini. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tunahitaji kutii agizo la Mungu la zaeni. Weka kidole, amesema nizae, niongezeke, nikaijaze. Unapozaa utawekeza. Unafanyaje? Unawekeza. Kwa sababu utatamani uwe na kashamba, kamiogo, uwe na tumaindi, tumtama, tuviazi, vyote hivyo unawaza namna gani watoto wako watapata staftahi, chai. Lakini ukiwa peke yako ni kwa mama niwekee. Chakula chenyewe cha kuosha, sahani chafu, we unakula hivyo hivyo, baadaye unahara. Lakini ukisha kuwa na familia, wanaangalia usafi wa chakula, maandalizi cha watoto na kadhalika, na wewe unavitafuta, unajiheshimu na unaheshimika katika mji. Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, naye heshima yake anaheshimiwa langoni pa mji. Kadiri unavyozaa ndivyo unavyopata sifa kijijini kwako hata mjini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa hapa, matoto yangu yakifikaga hapa, jamani, naona watoto wangu hao, sinajisikia vizuri eti. Unajisikia vizuri kwa sababu kuna watu wako pembe, umezaa marafiki, ndugu wako hapo pembeni. Sawa? Lakini sasa mimi ningekuwepo peke yangu na mke wangu hana mtoto, alafu mimi sasa nasimama kuwaombea ninyi mna mzae, alafu mimi sizae, inawezekana?
Haiwezekani. Sasa kwa sababu nimezaa, nina uzao na kuambukiza na wewe uzao. Na uwe na utukufu, uwe mfalme. Ukishakuwa na watoto tayari wewe ni nyumbani kwako hapata kosa watu wanaokuja kusaidia familia yako. Maana wewe umepata kibali kwa Bwana kwa sababu una watoto, una watu, ndugu watakuja kwenye familia yako kwa sababu tayari umeshakuwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tunajenga majumba, tunanunua magari, tunalima. Unalima vya nini na uko peke yako? Mtu ambaye hana familia analima vya nini? Kilo moja, nusu kilo, anapika vinaisha, kesho anaenda kuemea. Sisi wenye familia, mahindi yapo. Usiniulize mimi mahindi yapo. Yaani hapa naweza kuagiza mahindi, leteni huku, mahindi yamepungua kwa sababu na walaji. Mali zikiongezeka na walaji wanafanyaje? Na unapowalisha watu ndio baraka zenyewe. Sasa wewe unanunua nusu kilo, robo kilo cha kwako peke yako. Kesho asubuhi unaamkia kiporo kilichobaki. Akili hamna kichwani. Oa uzae. Hawataki eti. Haya basi mkae hivyo hivyo. Takuwa mnaemea emea, mnakula na kiporo. Kwanza ninaowasemesha hawapo. Wamo wachache walio na wake. Wengine vijana sijui wako wapi. Ananiangalia kwa sababu wanaogopa hata kutongoza. Hawajui hata kutongoza mwanamke. Unamwambia nakupenda. Huko sio kumwambia mwanamke nakupenda. Anataka akuone kwamba wewe ni mwanaume. Atakuzungusha, mwisho unakata tamaa. Sisi ukizungushwa unapiga saundi. Unatuma na hela kwenye simu. Ukimtumia mara mbili anabadilisha na mawazo. Hilo usiweke ese na kutongoza sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli. Sasa kama hujui kuongea utampata mwanamke wewe? Wa mumu. Eti nimeonyeshwa maono, hakuna cha maono. Nimesoma pale asubuhi. Mali na sijui anasema mali na utajiri unatoka kwa baba yako. Lakini mke mwenye busara hutoka kwa Bwana. Sasa huyo mke mwenye busara unamsubiri atokee au unamtafuta? Nauliza vijana, tunatafutaga au tunangojea waje? Unatafuta, Mungu anakuelekeza kwamba ndio huyo mke mwenye busara huyo, na anakukatalia wakati ni wa kwako, atakataa. Lakini wewe unakaza kumpenda na kuendelea kumwambia maneno mazuri na zawadi unampelekea, mwisho anaingia kingi. Sara ananiangalia anasema, we baba, mimi wote nao kutagana nao wananiambia wananipenda, hakuna hata wa kuninunulia vocha. Wanakununuliaga vocha? Hamna. Hawa mnunuli nyie, nitakuosha mkosi leo, nakubariki kabisa. Mtu ajipendekeze. Mtu mmoja aliniambiaje? Yaani mimi kumpata mwanamke huyu, cha kwanza kabisa nilimtumia milioni hizo 2 kwenye simu. Milioni? Sasa hapo ndio kigaga wa kumpata kutumia milioni 2. Ziliingia cha mwanamke akili akazunguka, mwisho alikubali mwenyewe. Wewe umetumia milioni 2 kwenye simu, mchezo? Haukubali? Basi wewe utakuwa na nuksi ya kufa mtu. Unaingia kingi mwenyewe, unajua huyu ndio mwanaume. Unarusha kitu kwenye simu. Ukipeleka pesa usiombe kitu. Pale ni mtego wa kunasa. Ule unaitwa mtego wa noti. Eti mtu akutumie hela kwenye simu kama laki, kama laki mbili au milioni, utamkataa? Basi wewe ukaoge maji ya maiti. Ngoja niwaambie, kijana, kama una akili utabaki hivyo hivyo.
Kama una akili utabaki. Na kanisa linataka vijana walio na wake, wenye watoto, watajenga na nyumba. Wewe uko peke yako, utaenda kwenye chumba cha shilingi 5,000, unakaa humo humo, panya humo humo, kunguni mle mle, matatizo. Wewe unaona uko sawa tu, uko sawa. Kisha unakwepa gharama. Zaa uone gharama yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa naona wameninunia, basi mkae hivyo hivyo wanangu, sawa? Mkwepe gharama. Kuzaa ni gharama, maongezeko ni gharama. Kadiri mnavyoongezeka, mna expand, mnaongezeka, mnaenda, mnasambaa. Na miji inajengwa, maendeleo yanapatikana. Ngoja niwaambie, taifa lenye watu wachache na kipato chake ni kidogo kidogo. Lakini Tanzania leo tuko watu milioni 60 na ngapi sijui. Baada ya miaka 20 ijayo tutakuwa 120. Linaitwa super power. China imeweza kuwa na maendeleo makubwa na mafanikio ya kisayansi na teknolojia, kiuchumi, na wamechukua namba 1 sasa hivi ni kwa sababu ya wingi wa watu. Wako bilioni 2. Hakuna mtu mwingine duniani mwenye watu wengi kama China. Leo wa China ndio wanamiliki mali zote duniani na wamesambaa duniani kutafuta mali, kwa sababu hawakai mahali pamoja, wanatafuta. Mtu mwenye wajibu, mwenye majukumu huwa anajishughulisha ili kuhakikisha analisha familia yake, hawalali njaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini umekaa peke yako humo ndani kanisani, unakuja socks umebadilisha nyeupe kwa nyekundu. Ukija hapa unajiona uko sawa. Shati unavaaga moja, lakini ukisha kuwa na familia kwambia baba shati tumechoka hilo. Watakwambia kabisa baba, hili shati ulivaa Jumapili, kwa nini unavaa tena? Unashtuka, unasema kumbe na hili nilivaa Jumapili. Kwa sababu una watu wanaokusaidia mawazo, ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Tuzae. Tuzae, sema tuzae. Haleluya. Mimi huwa nampongezaga Katonda. Katonda anapigaga magoli, hana mchezo. Na anataka mwingine wa 8. Wewe ni mfalme. Unajua ukishazaa unakuwa ni mfalme. Matoto yanakuzunguka mezani pale. Ili unaliita jina sijui nani, ili unaliita hivi, mwisho unasahau hata majina ya watoto. Na unatafuta mali kwa sababu una watu ambao ni dependents, wanakutegemea. Mtaki sasa. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja ameniambiaje? Yaani baba, ukioa usiwe mwanamke anayezaa. Wewe umeshazeeka, niambia pumbavu yako. Uwe mwanamke alafu asizae, unamwachia nini? Kwa mfano mimi hapa nitoke duniani alafu nimwache mwanamke hivi hivi, hutamrithisha chochote, hata furahia maisha yake, ni kama umemtesa tu. Angalau mwachie hata katoto kamoja kanafanana Mwemezi. Hawataki. Haya, nitabaki hivi hivi sasa. Nitabaki hivi. Katonda amesema nibaki hivi hivi. Wakati yeye ana mwanamke, watoto hawa wabaya hawa. Bwana. Sasa una miaka, sasa mtoto atasoma saa ngapi? Atasoma. Labda mimi ningoja niwape. Tulikuwa na mwalimu mstaafu pale kwetu. Mimi alinifundisha. Baadaye nikawa mwalimu, nikapelekwa hiyo shule. Zamani walikuwa wanawachukua walimu wastaafu wanarudi kufundisha. Na alikuwa amefikisha miaka 75 na anatembea na mfuko wa mkojo. Alikuwa anaitwa Mwalimu Juna Ngoma. Wale walimu wa zamani wanafundisha mahesabu, Kiingereza. Anafundisha na chupa yake ya mkojo. Sasa amekaa bila mke, akaja kumuoa shangazi yangu mmoja. Yule alikuwa ameshafikisha miaka 50. Alikuwa ameolewa Utemini huko kwa chifu fulani hivi. Chifu yule akawa amekufa. Kwa hiyo akamchukua akamuoa. Akamzalia mtoto. Copyright. Yule mtoto ndiye alikuja kuwa mkombozi wa yule baba. Kalikuwa mzee amefikisha miaka 90, Kale katoto kana miaka 15 kameshajitambua, ndiko kamebaki pale kama nguzo ya familia. Hakuwa na mtoto tena. Binti yake mkubwa alishazeeka na asingeweza kurithi zile mali. Alikuwa anataka mtoto wa kiume ambaye atabaki pale kwa ajili ya kuendeleza vile alivyovizalisha. Bwana Yesu asifiwe. Umri ni namba. Umri ni nini? Hata wewe na umri wako mwanamke unaweza ukimpata mwanaume mwenye kusukuma atakuzalisha tu. Ila mnakosaga wanaume walioshiba, wana mbegu chache, hawana uwezo, wamejaa mfadhaiko, vichwa vimejaa matatizo. Haleluya. Hadi kweli unakuta kijana hana uwezo wa kusukuma, kuzalisha. Ndani yako kuwe na nguvu ya kuzalisha, kusukuma. Vijana wengi hawana nguvu. Mbegu zipo lakini hawaziwezi kuzitoa, kuzisukuma, kwa sababu hawajatii agizo la kuzaa, kuongezeka. Haleluya. Tutawaombea na Jumapili tuwaombee mzae. Kanisa gani ambalo halina watoto? Tunataka watoto. Mimi si unaona toka nimeanza kuombea, si mnaona matoto yanakaa hapo. Yamezaliwa kipindi naingiza huduma hapo. Ndio yanaimba na kwaya hapo. Najisikiaje mimi? Raha. Yanakuja yananikumbatia. Amuonage hapa wanakuja wananikumbatia. Unafikiri mchezo? Wanajua ni tamko limetoka kwa babu huyu, ndio tumezaliwa. Kwa hiyo nafurahia kumuona babu. Haleluya. Kanisa lijae watoto. Hili kanisa litakuja kuwa kubwa sana kwa sababu tumezaa watoto wengi, na watoto hawa mahali pao ni hapa na urithi wao tumeuweka hapa. Yakienda huko Ulaya yatarudi, humu ndio nyumbani kwao, ndio dini yao iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwanza kadogo aka kadogo. Au mtakuwa mpo? Mtakuwepo mtakuwepo? Sema tutakuwepo. Sasa mimi nachagiza watu wazae. Mimi hata wakinisema kwamba Mwemezi anafundisha sijui vitu gani, kuzaa ni lazima. Binti wa kike unafikisha miaka 30 huna mtoto. Wamo humu. Eti anasubiri bado binti wewe, binti miaka 29, 30, 28. Umeshakuwa kikongwe wewe. Tutakubariki mpaka uzae. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 15, nafikiri mstari wa ngapi, anasema mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hivyo mtazaa sana na Baba yangu atatukuzwa. Mungu anatukuzwa baada ya wewe kuzaa kimwili na kiroho pia. Mungu anapoona kanisa limejaa watu, miujiza inatendeka. Wakiwemo watu wachache, hakuna muujiza unaoweza kutendeka. Mtakaa, nimesoma kwenye Facebook kanisa moja wameweka maombi ya siku 40 ya kufunga. Ukiangalia wanaofunga watoto 20 na baba zao na mama zao ndio wanafika kama 40. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lenye watu wachache hakunaga muujiza. Kanisa la watu wachache hakuna, na nyumba yoyote yenye watu wachache hakuna uzalishaji. Matoto yanatoka mle ndani yanaenda, ili linaenda kuemea, ili linaenda kwenye shamba, ili linaenda kwenye gereji, ili linaenda kule, yakirudi yote yanaleta vitu pale nyumbani. Kelele pale nyumbani, wakuta kelele. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu walioko nyumbani mwake. Leo tunataka watu waongezeke duniani. Tanzania iwe na watu milioni 120, itaitwa super power in Africa. Rais wa Burkina Faso alikuwa anashangaa. Nigeria ni taifa kubwa katika mataifa yote bara la Afrika na ina watu wengi kuliko mataifa mengine.
Lakini hawana umeme, hawana maji, watu wanafia hospitali, wamekalia utapeli tapeli basi. Bwana Yesu asifiwe. Taifa lenye watu wengi Mungu analiheshimu. Wewe ukiwa na watu wengi Mungu atakuheshimu. Ukiwa na dependents wengi pale nyumbani kwako, huyu ana nani, huyu anafyeka bustani, huyu analima, huyu anafanya hivi, huyu anaenda kusaga, huyu anafua, yani nyumba imejaa watu, shughuli. Mungu hawezi kuacha kuleta riziki kwenye nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Au mbaki hivyo hivyo. Mbaki hivyo hivyo. Haleluya. Mabinti, sijui kesho niwaone. Mabinti wote ambao nyie wote hamjaolewa, mje ofisini pale. Binti yeyote hajaolewa, hamtaki? Basi msije, mkae tu. Mabinti, nasema mabinti, mbona muitiki? Mabinti kesho mje ofisini pale. Hamtaki? Hamtaki, si ndio? Hamtaki. Mabinti wote ambao hamjaolewa mje ofisini pale, alafu niwaambie. Mnasikia? Mje pale nitawaambia. Hawajaelewa, basi baki hivyo hivyo. Mnakuja mji, mnakuja mji. Na bibi Jackie naye anataka kuja. Hii, hamna, wewe sio binti. Nataka mabinti. Haya, njoo basi na wewe bibi Jackie, njoo. Bibi Jackie na wewe uje. Haleluya. Mnakuja mji. Mnakuja mji. Mnakuja mji. Saa ngapi? Mseme wenyewe saa ngapi? Saa moja? Saa moja hapana. Saa 3. Saa ngapi? Saa 4? Saa 3. Nimeshatamka saa 3. Wewe ukija saa 4 sikujui na siongei na wewe. Muje saa ngapi? Saa ngapi? Unajua, ngoja niwaambie. Sisi wazazi tunapenda kuona mabinti wanaolewa, tunapenda kuona vijana wanaoa. Kama mi baba yenu leo nimebaki peke yangu. Sina mama, sina baba, sina shangazi, sina mjomba, sina mke. Hivi kweli mimi nitakaa peke yangu hivi? Biblia inasema si vyema mtu huyu akae peke yake. Si ni kweli? Sasa kama mimi naona uhitaji wa kuwa na mwenzi, wewe unaishije kwanza hata ujisikii? Ina maana wewe utakuwa karagosi. Karagosi ni sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani sana kuishi na watu. Tamani sana kuwa na mwenzi. Amen. Haleluya. Ngoja tusome hapa. Kitabu cha Mwanzo sura 30 mstari wa 26. 26, 25. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Umeona? Kuishi kwa Yakobo kwa Labani kulisababisha Mungu ambariki Labani, kwa sababu kuna watoto wake waliolewa na Yakobo wakazaa wana na mali zikaongezeka. Soma hapo. Kwa kuwa nimeona kibali machoni pako na kukaa kwako kwangu, Mungu amenibariki kwa ajili yako. Kwa sababu Yakobo alikuwa amebeba neema ya Mungu ndani yake ya uzao na uzazi. Ndugu, ukizaa, narudia, ukizaa Mungu anakuongeza, anakupa akili, anakupa hekima, anakupa busara na nguvu za kuwatunza wale watoto. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele hapo. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Ataangalia lini mambo ya nyumbani mwake au mambo ya nyumba yake, akiendelea kukaa kwa baba mkwe? Kuna wengine wanakaaga kwa wakwe zao, kuna wengine wanakaa kwa shangazi, kwa mjomba. Toka kwa shangazi yako na kwa mjomba. Mimi nawafukuzaga humu kanisani wanaokaa kwa ndugu. Unakaaje kwa ndugu siku zote? Unakuta mtoto wa kiume ana miaka 25 bado anachagama, analala na wadogo zake wanamjambia. Akikuta chakula kimeisha ananuna. Toka, wacha ujinga, toka hapo nyumbani kwenu. Nenda kajitegemee. Sisi tulikimbia nyumbani, tuna miaka 22 tukakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akikaa nyumbani kwao hawezi kukua, akakomaa, akapevuka, anabaki lijinga jinga tu hivyo hivyo. Na ndio tunayambia yaoe, anakataa. Kama ya kwangu lile lingine lile. Limekaa nyumbani, mama mama, baba baba. Fukuza, tukalifukuza. Sasa hivi limekubali kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Likioa litakuwa na akili. Na wewe ukioa utakuwa na akili, na ukiolewa pia utakuwa na akili. Sasa hizi unajiona binti, ukishavunja ungo tu umezeeka. Siku umevunja ungo we ni mzee. Mimi bado binti, matiti hayo, kwani watu hawaoni kwamba umeshapevuka? Sura na shepu ya ubinti imeishaisha. Maziwa yanaanza kuangukia nyumbani. Unaanza kuitwa we mama, we bibi. Unaitwa bibi. Samani, nimesema vibaya eti. Niwie radhi eti. Bwana Yesu asifiwe. Labani akasema, tazama na iwe hivi kama uliusemavyo. Baada ya kusema, nikipita mbele ya kondoo wako wenye milia madoadoa weusi, ndivyo watakavyonizalia hivyo. Na ikawa hivyo. Na Mungu akampa maongezeko, kwa sababu mtu huyu alikuwa tayari ana uzao, ana mke, ana wake, ana watumishi. Mungu amempa uzao, amempa wake, amempa wasaidizi na mali Mungu akampa. Huwezi kupata mali ukiwa peke yako, hizo sio mali. Angalia watu matajiri ni wale wenye familia, wenye watoto. Hamjasema bado. Pata watu, pata mali. Huwezi kuwa na mali ukapata, huwezi kuwa na watoto, una watoto ukapata mali. Nitajie tajiri humu mjini ambaye hana familia. Taja, uniambie fulani hana familia kabisa. Nitajie.
Matajiri wote wana watu nyumbani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, kuna wanaopata mshahara milioni au milioni 2, lakini kuja kufika mwisho wa mwezi hana hata senti wala akiba hana, zote zimeisha. Lakini akishapata familia anajikomiti kwa familia yake na anakuwa na akiba na akili ya kutunza na kuzalisha ile pesa anayoipata.